Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh katika hikma zake anatuambia ad-dunya rakhisatun jiddan, ad-dunya rakhisatun jiddan, qad yamlikuha ghani, faqir, malik, wazir, lakin al-janna ghaliya, in lam tamtalikuha bisalih amalik falan tamtalikuha bimalik. Allahumma ij'alni wa walidi wa ahibbati min warathati jannatika birahmatika ya arhamar rahimin. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, anasema ad-dunya rakhisatun jiddan, qad yamlikuha ghani, faqir, malik, wazir, lakin aljannata ghaliyatan, in lam tamtalikuha bisalih amalik falan tamtalikuha bimalik. Allahumma ij'alni wa walidi wa walidayya wa ahibbati min warathati jannatika birahmatika ya arhamar rahimin. Na maana maneno haya, na maneno haya tulieleza siku za nyuma, lakini hakuna baya kukumbushana tena ili watu wajitahidi katika kufanya amal salih, amali njema. Na anatuonesha thamani ya amali salih hapa, yani ukilinganisha na starehe zote za dunia, basi anasema Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, anasema dunia rakhisatun jidda, dunia ni kitu cha rahisi. Na kwa nini? Kwa sababu kadiri ya starehe utakayostarehe dunia hii, mwisho inatoweka na kwenda zake. Ni dunia temporary. Ndivyo Mwenyezi Mungu akasema, wamal hayatu dunia ila mataul ghurur. Maisha ya duniani ni maisha ya kudanganyana, ya udanganyifu, ya uongo. Unaona kama kwamba utaishi milele, na watu waliojenga dunia zao wamebomoa akhira zao. Na ndio kwa maana aliyeulizwa alivyouliza, kwani sisi tunapenda dunia sana, tunachukia kufa na kwenda akhira? Akasema kwa sababu mmeimarisha majumba yenu ya duniani, mkabomoa majumba yenu ya akhira. Kwa hivyo mnaona tabu kuondoka kwenye nyumba mlizoziimarisha za dunia, mmejistarehesha na kutumia wakati wenu na mali zenu zote kwa ajili ya starehe za dunia. Mnaona tabu sasa hivi kuondoka katika starehe mlioimarisha kwenda kwenye nyumba mlioibomoa ya akhira. Akhira ndio yenye thamani kubwa sana. Tena basi dunia hii jinsi ilivyokuwa mzayyaf ya udanganyifu, yeyote anaweza kumiliki. Kad yamliku ghani, anaweza kumiliki akiwa mtu tajiri, bepari, ana mali nyingi, lakini pia na fakiri inakuja siku naye pia anaweza kuimiliki fakiri. Na dunia inamilikiwa na mfalme malik, na waziri anamiliki. Yaani mtu yeyote anaweza kuimiliki kwa sababu dunia ni thamani yake rahisi. Lakini aljannata ghalia, lakini pepo hasa ndiyo ghali sana. In lam tamtalikuha bisalihi amalik, ikiwa hujajitahidi ili upate kuimiliki pepo hiyo, starehe za milele, thamani yake, hard currency yake, salih amalik, amali zako njema, basi ndiyo bei ya janna. Na alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, hakika Mwenyezi Mungu amenunua kutoka kwa waumini amwalahum wa anfusahum. Anfusahum katanguliza kwa sababu nafsi kuitoa kwa ajili ya akhera, kwa ajili ya Mola wako ni ghali zaidi. Ndio kuambia kwamba amali salih ikitanguliwa Na nafsi yako kujitolea fi sabilillah. Wa amwalahum, na mali zao wametoa. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum, wametoa nini? Bi anna lahum janna yuqatiluna fi sabilihi fayaktulun wa yuktalun, wakipigana katika njia yake, wakiua na kuuliwa. Wa'dan alayhi haqq, hii ni ahadi ametoa Mwenyezi Mungu na ni ahadi ya haki. Fi Taurati wal Injili wal Quran, katika vitabu vyote alivyovishusha hivi kaweka ahadi, yeyote atakayepigania dini ya Mola wake akaitetea kwa nafsi yake na mali yake, basi ataipata pepo. Amal salih ndiyo kitu cha pekee ambacho unaweza ukainulia ukainunua akhera, nyumba ya milele, darul qarar, nyumba ya utulivu ya kukaa milele na kila aina ya starehe. In lam tamtalikuha bisalih amalik, kama hujainunua kwa amali zako njema, falan tamtalikuha bimalik, huitoweza kuinunua kabisa na kumiliki kwa pesa zako au mali yako au chochote kile. Akaendelea kwa kumaliza maneno yake akasema, Allahumma ja'alni wa walidai, ya Mola nijalie mimi na wazee wangu wawili, wa ahibati, na wapenzi wangu, tujalie sote sisi min warathati jannatik, wenye kurithi pepo yako, birahmatika. Hii haipatikani ila kwa rehma Mwenyezi Mungu. Naam, birahmatika, kwa rehma zako, ya arhamar rahimin.